Ama leo ninahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Leo nimewaandalieni mada ambayo inazungumzia au inahusiana na maana ya nifaq. An-nifaq maana yake ufitinishaji. Taarifuhu, taarifu yake ya maana ya nifaq, taarifuhu, ufafanuzi wake ni an-nifaq huwa idharu al-islam, ni mtu kudhihirisha Uislamu, wal khair, na khairi, wa ibtanu al-kufri washar, na kuficha ukafiri na shari zake. Wala dhalika bayanahu Allahu tabaraka wa taala, na juu ya hilo alibainisha Allah tabaraka wa taala katika maneno yake ambayo alisema innal munafiqina humul fasiqun, kwa hakika ya wanafiki ambao wanajipamba na sifa ya unafiki, hao mafasik ambao ni mufsiduna fil ardh, hao watu hawafai. Na nitakana sisi Waislamu ambao tunamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, haitakikani tujinasibishe na hii sifa ya nifaq. Allah ndio maana akasema innal munafiqina humul fasiqun, kwa hakika ya hao wanafiki ni mafasik. Ay alkhuruju an shar, mtu kujinasibisha na unafiki, maana yake huyo mtu ni anatoka katika sheria. Wajala Allahu almunafiqina sharran, na Allah akajalia unafiki kuwa ni shari katika jamii na sehemu tofauti tofauti. Min al-kufri, Allah akamweka huyo mtu katika kundi hilo. Wajala Allahu almunafiqina, akamfanya Allah huyo mnafiki ni shari kwa jamii, min al-kufri, kuliko mtu ambaye sio Muislamu. Maana yake mnafiki ni mtu mbaya sana, ni mtu ambaye ni adui mkubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndio maana akaja akamwambia Allah, akatoa maneno yake matukufu akasema innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, kwa hakika mnafiki ambaye anajipamba na sifa ya unafiki, yeye atakaa sehemu za chini katika moto. Na shekhe akaja akasema an-nifaq naw'an, akasema unafiki upo sampuli mbili. Ya kwanza an-nawi al-awwal, aina ya kwanza ya mtu ambaye anajipamba na unafiki, an-nifaq al-i'tiqadiyya, ni unafiki wa kuitikadi. Maana yake anaamini unafiki kuliko vitu vingine. Anaona sifa ya unafiki, kujipamba na sifa ya unafiki ni moja ya maisha yake kwenda, moja ya akifanya hivyo labda atapata sehemu katika maisha ili aweze kuishi vizuri, akijipamba na hiyo sifa ambayo ni sifa mbaya kabisa. Inatakikana sisi Waislamu tujiepushe na hiyo sifa ambayo ni mbaya, kutupelekea kukaa katika sehemu za moto chini kabisa huko. Wa huwa nifaqu alladhi yadhharu sahibahu alislam, na unafiki ni yule mtu ambaye anajinasibisha na Uislamu. Wa yaktumu al-kufru wa hadha nawi makhruj min ad-dini bilkulliya, na hiyo wa yaktumu al-kufru ni kuficha ukafiri na kujinasibisha na Uislamu. Wa hadha nawi, na hii ni aina ambayo makhraja min ad-din, inampelekea mtu kutoka katika dini bilkulliya, moja kwa moja. Wasahibuhu fi darki al-asfali min an-nar, na huyo mtu atakaa sehemu ya chini katika moto, katika ngazi za chini kabisa huko motoni. Wa min al-amthilatu ala dhalika, na mfano wa huyo mtu ambaye ni mfitinishaji, ili kutambua moja ya sifa zake, moja yake anasema an yukriha al-insan ar-rasul alayhi salatu wassalam, ni mtu kuchukia Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye akatuletea hii sheria, au shay'an mimma jaa bihi, au chochote kile ambacho amekuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano kaswala, kama vile mtu kuchukia wewe kuswali, kuja kufanya ibadati mbalimbali. Basi mtu ukiona huyo mtu anachukia hiyo sifa ya swala, wewe ukija kuswali yeye anakupoteza, anakuambia usifanye hivi, usiende huko utachelewa. Jua huyo ni moja ya aina za mtu ambaye ni mnafiki, au alhaji au haji, au mtu akawa anakushawishi bado usiende kuhiji kwa kadha wa kadha, kwa vitu mbalimbali, basi mtu tambua hakutakii kheri. Na pia nyingine ni azzaka.
Mtu kukushawishi pia usiweze kutoa zaka. Na katika zaka, kama vile tulivyotoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tulikuwa tukihamasishana juu ya kutoa zakatul fitri. Mtu akaja kwambia usitoe zaka kwa sababu utafilisika, utaishiwa katika pesa zako, katika mali zako, usitoe. Akakuhamasisha kwa staili hiyo, basi jua huyo mtu hakutakii kheri, kwa sababu Mtume alituambia wewe usipotoa zaka somu yako itakuwa katikati baina almualla, itakuwa almuallaqa baina as-samai wal ardh, itakuwa inaning'inia endapo utakapotoa hiyo zakatul fitr, na somu yako ndio itaenda moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndio mlipaji endapo itafika huko. Na aina nyingine ya mtu anayejipamba na unafiki, ayufriha shakhsan bizahmati almuslimin, ni mtu kufurahia kwa kuangamia kwa Waislamu amama mushirikina fi maarakati, katika vita. Maana yake mtu akawa anachekelea Waislamu wako katika vita, wanapambana na washirikina, basi mtu akawa anashangilia na kusherekea kwamba wanaenda kufa, wanaenda kuangamia, basi takuwa huyu mtu ni mnafiki ambaye ameainishwa katika aina ya pili. Na aina nyingine ya tatu, ili kumtambua mtu ambaye ni mnafiki, an yahzuna shakhsan inda intisari almuslimina ala almushrikin, ni anahuzunika pale Waislamu wanapata nusra mbele ya washirikina, na hiyo ndio sifa ya mtu ambaye ni munafiki. Na sifa nyingine ya munafiki ni ile ambayo wao munafiki kwa munafiki, baadhi yao na baadhi nyingine, wao wanaamrishana mambo ambayo ni mabaya na kuwatazana wasifanye mambo ambayo ya kheri ambayo Allah ametuhimiza nayo tuyafanye. Wa min al-amthilatu ala nifaq, na mfano wa kumtambua huyo mtu munafiki, an yaida al-insanu bi shay'in, ni kuahidi mwanadamu chochote kile, wa fi niyatihi adamu alwafai bihadha alwa'id, na kwa nia yake ni kuto kutekeleza hicho ambacho amekiahidi. Hiyo ni sifa pia munafiki. Endapo pale anapoahidi kitu mbele ya watu kwa chochote kile na kwa nia yake ni kuto kukitekeleza, basi tambua huyo mtu ni munafiki. Na sifa nyingine ambayo ni ya pili, an yuhditha al-insan, ni kuhadithia, kusema maneno kwa watu, wayakdhiba fi hadithihi, na maneno yake akiwa anakiri kabisa yeye anadanganya. Allah ametukataza wala tusishikamane nao, kwa sababu ni hatari mbaya. Unafiki unaleta uadui. Ndio maana akajalia Allah tabaraka wa taala kwamba mnafiki ana shari kubwa sana kuliko kafiri, kuliko mtu ambaye sio Muislamu, kwa sababu athari yake ni mbaya na inajulikana. Fitna ikiingia hapa, watu wote tutapoteana hapa. Fitna ikiingia hapa italeta vita, italeta machafuko, sio ya nchi wala sio kimkoa. Basi ndio maana akafanya huyu mtu kwamba ni mtu mbaya sana, haitakiwi. Kama ukamfahamu huyu mtu ni mtu mbaya, basi je, mlinganie. Ikishindikana kumlingania, basi kaa naye mbali, asije akaleta athari mbaya akaharibu jamii. Na athari zake, athari za mtu ambaye ni munafiki kwa mtu mmoja mmoja, ala alfardi wal mujtami, kwa mtu mmoja mmoja na kwa jamii. Inna almunafiqina binauihi, kwa aina yake, atharu sayyi'atun, ni athari ambayo ni mbaya, wa khatiratun jiddan, ni hatari ambayo ni mbaya, ni hatari sana, wa khatiratun jiddan, na ni hatari sana kwa mtu ambaye ni munafiki, ala alfardi, kwa mtu mmoja mmoja, wal mujtami, na kwa jamii pia. Famin alathari, na katika athari zake, amthilatu ala alaf'ali alkufri, na vitendo vya mtu ambaye anafanya vitu vya kikafiri ambazo sio vizuri. Ilqa'u almasahaf fi amakini alqadrat amdan, ni mtu kutupa misahafu katika sehemu za uchafu kwa makusudi. Wa huwa ya'lam, na yeye akiwa anatambua kwamba hili jambo nalifanya sio vizuri, afu akalifanya, basi tambua Hivyo ni vitendo ambavyo vya kafiri. Na ya pili, alhukmu bighairi ma anzala Allahu ta'ala mu'tamidan jawazan dhalika, ni huyo mtu anahukumu kinyume na yale ambayo ameteremsha Allah tabaraka wa taala, mu'tamidan, na kuegemea hicho kitu ambacho anakihukumu kana kwamba kinafaa. Na namba tatu, amalu sihir, ni kufanya vitendo vya kichawi, kuroga, kumroga mwenzie, mtu kuroga, kumroga mwenzie, kumfanyia uadui ambao sio mzuri. Wataallumihi wataalimihi, na kujifunza hivyo vitendo sio vizuri. Mu'tabidan jawazan, wao wakifanya kwa kuegemea hivyo vitu, wao wakijifunza mambo ya uchawi, manake inafaa kwa wao.
Uislamu. Kwa hiyo ni wajibu kila mmoja katika sisi tujiweke mbali na nifaq ili tuweze kupata mafanikio hapa duniani, kaburini na kesho akhera. Kwanza kabisa, miongoni mwa mafanikio ambayo tumeyapata katika msikiti wetu huu, leo tumemsilimisha mtu, na katika watu tuliowasilimisha anafika takriban watu 20 toka tumeanza kituo hapa, tumefikisha watu 20 ambao wamesilimu kupitia kituo hichi. Takbir! Takbir! Amesilimu mwanadada alikuwa anaitwa Raheli, leo anaitwa Salma. Wakina mama nani? Salma, simama, wakina mama wenzio wakuone. Watu 20 toka tumefungua kituo. Kwa kweli ni faida miongoni mwa faida za kuwepo vituo kama hivi katika maeneo yetu, kwa sababu kama kungekuwa hakuna kituo yawezekana hawa wakawa hawakuiona nuru ya Uislamu, lakini kupitia kituo hichi watu wameiona nuru ya Uislamu na wamekuwa Waislamu.